Yes bana, moja ya taarifa kubwa moto sasa hivi ambayo inazungumzwa kupitia maeneo mbalimbali ni kuhusiana na mchezaji Fiston Kalala Mayele kurejea Young Africans. Tunafahamu Fiston anakipiga kupitia ligi ya kule Misri na timu ya Pyramids ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mashindano mbalimbali, si tu ya ndani ya ligi lakini pia kimataifa. Tumeona Fiston Mayele akitoa mchango mkubwa kupitia michezo mbalimbali. Sasa tunafahamu kupitia mechi ya Young Africans dhidi ya KMC ambao wamechezwa kupitia uwanja wa Azam Complex pale, tulimwona Fiston Mayele akiwa na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, ambapo tunafahamu Fiston Mayele aliingia kupitia maneno na mashabiki lakini pia wadau wa Young Africans kutokana na jinsi ambavyo alikuwa akiyafanya kupitia mitandao ya kijamii kwa kudai kwamba Young Africans walikuwa wakimloga asishinde kupitia ligi ambayo amehamia, ligi ya kule Pyramids. Tunafahamu usajili wa Fiston Mayele kuelekea Pyramids uliingia na maneno mbalimbali, ambapo inazungumzwa kwamba Young Africans walitamani kuendelea na Fiston Mayele kupitia klabu ya soka Young Africans kwa ajili ya malengo ya baadaye kufika mbali kupitia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini Fiston Mayele alifuata pesa kwa miamba kutoka Pyramids, matajiri wa Misri kule, na kuamua kujiunga na Misri. Sasa kwa picha ambazo zilikuwa zikituonyesha kupitia mitandao ya kijamii wakionekana Engineer Hersi Said lakini pia na Mayele Fiston wakifurahi kwa namna moja ama nyingine. Hii inaleta tafsiri kwamba tayari Fiston Mayele amemalizana na Young Africans, imebakia muda tu wa dirisha dogo kuweza kufunguliwa. Tumuone Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema kupitia ligi kuu soka Tanzania bara akitumikia Young Africans. Ni wazi kwamba Young Africans na Fiston Mayele tayari wameachana, na hii inazungumzwa kwamba Fiston Mayele bwana hayupo katika kiwango bora hasa mara baada ya kusajiliwa na Pyramids ya kule Misri. Lakini matarajio ya Fiston Mayele mengi alikuwa yatamani kurejea kupitia ligi ya Tanzania, moja ligi ambayo inaamshamsha kwa mashabiki lakini pia kwa watu mbalimbali kuelekea michezo ya dabi, Mzizima dabi, lakini na ile Kariakoo dabi kati ya Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kurejea kwake, wengi walizungumza kwamba inawezekana kutokana alikopo na mkwaruzano na Young Africans tukamwona Fiston Mayele akiwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa picha ambayo ilikuwa ikimuonesha Fiston Mayele akiwa na Engineer Hersi Said, hii inaleta tafsiri kwamba inawezekana bwana Young Africans na Fiston Mayele akawa ameyamaliza na Fiston Mayele akawa tayari sasa kurejea Young Africans na kuwatumikia wananchi klabu ya soka Young Africans. Bwana, kama Fiston Mayele akirejea kwa wananchi pale, unahisi namba yake itakuwepo ama achane na hizi habari, aendelee tu kukipiga huko Pyramids, akiendelea kuzikomba zile pesa za Waarabu, ama unaona ni bora aelekee kwa wekundu wa Msimbazi Simba, timu ambayo inaonekana kusafa kupata ile typical namba 9. Mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba hawakupata ile typical namba 9, yani yule ambaye anaweza kuwaofa magoli kupitia michezo mbalimbali. Bana, hili ni moja jambo ambalo watu wengi wanajiuliza sana, lakini pia watu wengi wanatamani kumuona Fiston Mayele akiwa kupitia uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba na si Young Africans, klabu ambayo tunafahamu ndio iliyompa jina Fiston Kalala Mayele. Bana, mimi sina mengi ya kuchangia kuhusiana na jambo hili hapa. Drop your comment, andika maoni yako kupitia uwanja comment hapo, afu mimi nakuja kusoma kwa yote ambayo utakuwa umetuandikia. Mimi naitwa Bizman na hii hapa inaitwa Biz Media. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii for more details kwa zile update mbalimbali ambazo tutakuwa tunakushushia kila siku.